Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Kipindi cha kwanza Yanga wenyewe waliingia kwenye mfumo, mpira ulikuwa mbovu. Yaani tulikuwa tuko kimya tu uwanjani. Kipindi cha pili kidogo wakaja wakacheza, ana pengo lile la kadi nyekundu mbili, vijana ndo wamepiga bomu mocho, wale wanasingizia ameua Chama jana. Alichokionyesha ni sawa kama mchezaji, lakini watu waliocheza nao ni dhaifu, alafu bado wako pungufu. Kwa hiyo ni bomu mochwari, watu wanajisifu wameua.
Kombe la Kafu Tanzania kuna timu hizi zimeingia, ila timu moja itoenda ni moja. Timu nne yenyewe. Azam yuko klabu bingwa, Simba yuko klabu bingwa, subiri basi. Au aliingia klabu bingwa, Yanga yuko klabu bingwa. Sasa timu zote zitafeli. Simba yuko shirikishi, ila nawahakikishieni timu itayotangaza nchi ni ambayo inategemewa na itakula hela za mheshimiwa nyingi sana. Simba msitegemee kwamba itawafurahisha washabiki wa Simba. Mr Bean anachekesha, Diamond anaimba vizuri, Khadija Kopa anaimba. Kwa sasa hivi Simba achana nayo kwa muda, haitawafurahisha. Ni bora mkashikilize, mkachukua CD ya Mr Bean au mwingie kwenye peji yake mkamwangalia Mr Bean awafurahishe, sio Simba. Simba itawaua.
Utaona Simba Queen huko.
Simba sasa, Simba Queen wamewekeza kule. Mo mimi namsifia kuwekeza Simba Queen, big up. Mimi kule sijawekeza.
Yeah.
Nani? Bado hivi Simba bora wapotosha.
Thamani ya kikosi cha Simba ni kubwa kuliko kikosi chenu.
Nani?
Bilioni 7.
Nyie bilioni 4, wenzenu bilioni 7.
Kaka, ngoja nikwambie, unaweza ukavaa nguo ya milioni 300 alafu mmoja akavaa ya 20,000, wa 20,000 akapendeza.
Si gharama?
Ngoja basi, Yanga tuna vitu hivi. Tuna hela, tuna ushikamano, tunaelewana, tuna viongozi. Simba wana hela lakini vipande vingine hawana. Wanasajili tu, mfano kama nichukue mtoto wa KMC wamemleta, ila na nini Rastamani. Kanyonyoka kanyonyoka, unafikiri anaweza akacheza Hamna bado.
Maestro yule?
Shetani mpira.
Aweza akapeleka chochote.
Mpira anajua kweli huyu. Yule Awesu Awesu anakuambia remember the name, enjoy the game. Ndio kitu ambacho anatuonyeshea wana Simba. Awesu Awesu brother, remember the name, enjoy the game.
Remember
Ndio kitu ambacho anatuonyeshea hapa. Nani Awesu Awesu.
Sasa kaka.
Awesu Awesu kwanza mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza kukanyaga pitch, amefunga, ameassist, na bado kuna vitu vile ambavyo sisi tunavipenda vile vya vingi vitu ambavyo yuko navyo mpaka unasema
ile chips majukwani.
Mpaka unasema huyo Awesu Awesu ni Mtanzania, kazaliwa kwenye ardhi hii. Au ndio maana Awesu alikuwa anasema kwamba ni bora nikavue samaki kuliko kuendelea kucheza kino. Kuna vitu ambavyo alikuwa anaona mimi naweza nikawapa wana Simba, nikawaofa vitu vingi sana. Mimi Awesu Awesu kwa shetani hapana. Pia swala la mama, mimi ombi langu kwa rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, awaangalie hata dada zetu hao Simba Queen kuliko kuwekeza hela nyingi kwa hawa ndugu zetu ambao wanapata timu vibonde vibonde. Mechi mbili goli 10 blaza. Mechi za kimataifa awaangalie dada zetu. Nadhani wanacheza kwenye mashindano sio ni CECAFA sijui ya wanawake. Awaangalie hata dada zetu wanajitahidi sana kule, wanapiga hatua kuliko kwenda kupeleka hela hizi kwa hawa wazee wa supu.
Naona kama kikao kiki
Mechi moja goli 10.
Kwanza naona kama kikao kiki kinanihusu. Ujue unapokuwa unaongelea mpira kwa sasa unakuwa unamaliza, yani unakuwa unachosha akili yako. Mimi ambacho naweza nikakiongelea kwamba ni kitu hiki kimoja. Ligi ndio imeanza. Ligi ndio imeanza. Mimi na imani kwamba tusianze kujisifia kwa hizi mechi za mwanzo mwanzo hizi. Ila isipokuwa kwamba tuangalie duru la kwanza likiisha, alafu sasa ndo kila mmoja awe na maoni katika timu yake kwamba je, timu yangu mimi katika duru la kwanza imefanya hivi na katika duru ya pili je nategemea ifanye hivi. Lakini kwa sasa hivi tutaanza kusema Awesu Awesu, tutaanza kusema Chama, tutaanza kusema sui nani.
Lakini Awesu Awesu wewe hujui kama ni fundi.
Sikiliza basi.
Vimejificha. Vimejificha mashuka.
Mwacha ongee, mwacha ongee.
Sikiliza basi ninachokiongea. Ndio maana mimi sijamsema Awesu, nimetaja wachezaji wote. Nimetaja wachezaji wote, nimesema tutamwongelea Awesu Awesu, tutamwongelea Pacome, tutamwongelea Chama. Cha msingi ni kimoja tu. Ngoja tuangalie duru la kwanza linapoisha, alafu ndo tuangalie duru la pili kila mmoja anaendaje. Kwa sababu sasa hivi tutakuwa na maneno mengi, oh sijui hakuna mtu mchezaji kama huyu, hakuna mchezaji kama huyu. Cha msingi kwamba sasa hivi tupunguze idadi ya maneno iliyobaki tu, tubaki tunawasikiliza tu. Yaani tubaki tunawasikiliza wanyambao wako kwenye sekta yao wanaongea kitu gani. Sio tu tunachagiza chagiza tu maneno madogo madogo basi. Ila isipokuwa kwamba duru la kwanza ndio limeanza. Duru la kwanza likiisha, alafu sasa tutatoa tathmini, kila mmoja atatoa tathmini ya wachezaji wake kwamba mimi wachezaji wangu duru la kwanza wamenipa ofa hii, na wewe je wako wamekupa ofa gani?
Kwa kumalizia tu, Simba sasa hivi ana Musa Kamara, sawa? Amejaa footwork miguuni.
Uangalia mtu aliyekutana naye ni mtu ambaye alikuwa anatarajia kushuka daraja, kaingia kwenye playoff.
Kwa hiyo nasema kwamba bado hatujapata ubora wake kwa sababu bado hajakutana na timu nginja nginja. Unajua kuna timu nginja nginja, yani weka mguu weka shoka. Yani mpira uende wewe ubaki au wewe ubaki mpira uende. Kwa hiyo bado hatujafikia kwenye level. Tutakapofikia hapo sasa ambapo kwamba ujue beki ndio inayomlinda mchezaji. Yani inayomlinda golikipa. Golikipa anaonekana bora kutokana na nini? Defense. Defense itakapokuwa iko bora, utamuona golikipa ni bora. Kwa hiyo ndio tuangalie kwamba watu watakapokuwa sasa damu zimechemka za wachezaji. Yani wachezaji damu zimechemka. Alafu ndio utakapomuona kwamba je, defense ya Simba, defense ya Yanga, defense ya KMC, defense ya Singida, defense ya nani, je kwamba zitakuwa zinahimili vipi kutokana na mafuadi tulio wasajili sisi. Kwa hiyo
La mwisho.
Nimefurahi ulivyomzungumzia nani wa Kamara. Kamara ndio dhana ya kipa, yule ni kipa na mbele, yani kipa ambaye anaweza kucheza mpaka nafasi ya beki. Tumeona kwenye mechi ambazo amecheza. Mchezaji mzuri Mashuka wanasema hahitaji muda mwingi. Mchezaji unamuona tu. Ni kipa ambaye kwanza anajua kuzuia 1v1, ni kipa ambaye mali ikija anaweka chini hivyo. Kuna mechi moja tumecheza na Coastal Union, kuna mshambuliaji alikula kanzu. Ile ndio maana halisi ya kipa. Kwa hiyo DG Diarra atakuwa na mpinzani sahihi. Ukiachana wa Simba na yule Matampi, Ley Matampi. Kwa hiyo mwaka huu sio zile Mohamed Mustafa, sio zile za kuchukua. Azam naye na Mohamed Mustafa wana kipa mzuri.
Naomba kanirudisha nyuma kwanza, kanirudisha nyuma kidogo.
Kwa hiyo Diarra
Amesema mchezaji mzuri hahitaji muda.
muda.
Kwa hiyo ina maana sasa kwamba kwa sasa hivi wasimlaumu Mukwala.
Kwa nini?
Wasimwongelee, yani waseme kwamba wasiseme tunajitengeneza, wasiseme kwamba sisi tunaandaa kikosi.
Tegemea na position.
Wasiseme tu watu wana wachezaji
Kwani wao Mashuka Diarra alikuwa anachukuaga, yani kwenye kipa bora alikuwa anachukua. Sasa hivi amepata washindani.
Na kapata nani yule
Sawa sawa, ngoja ngoja ngoja. Kwa mfano sasa hivi Elsi Uraisi alichukua moja kwa moja. Hawakuwa wanagombea na mtu. Umeelewa eh? Moja kwa moja yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunasema Diarra sasa hivi amepata wapinzani sahihi. Kuna Ley Matampi, kuna huyo golikipa wa Azam Mustafa, kuna huyu wa Kamara. Ina maana kutakuwa kuna Ayubu
Asa na wewe na Azam na kuna goalkeeper.
Kaka Azam na kwenye kuna wachezaji wa Simba wanapiga piga chenga wanafurahisha hao kwenye ukumbi au wanaumiaga sana. Au Yesu Yesu naye anapiga piga vichenga kuwafurahisha hawa uwanjani. Mimi naumia kishenzi.
Shetani, hapa kuna mashabiki wa klabu ya Simba, sawa?
Sasa mbona mmekuja bana mpaka pumzi?
Nataka nikuulize kitu. Mechi ya leo Simba unamwona akiwa na matokeo gani?
Kwa kifupi Simba tazuia zuia. Nikiangalia 2 3 5 9 8 saa ngapi? Angalia muda sasa hivi.
Saa 9
Saa 9:30 anatembea Zuhura. Ukizumuisha Zuhura hamnuni wahadhihi inakuja takabili Simba anawekwa. Oya. Anawekwa hii hapa hadi hii hapa ngoja. 5 9 15 ram lam 8 9 Zuhura tena Zuhura tena.
Natamani kunyoa.
Hii hapa hii hapa. Hey, Simba anawekwa. Hii hapa hadi naweka hadi fungwa. Naweka hadi.
Wewe nadhani mimi unanijua vizuri.
Hii hadi itekelezwe.
Mimi nadhani
Nakwambia hivi, leo Simba akiingiza kikosi kwenye uwanja wa KMC akamfunga huyu Singida nani?
Ndio. Big content gate.
Naomba shabiki tulia.
Jina lake
Ngoja basi huyo huyo.
Content gate.
Naomba shabiki wa Simba, kila mshabiki wa Simba nipige ngumi 10 10.
Nataka tukunyoe nywele leo.
Kujua kama tulia.
Kunyoa nywele.
Ngoja
kama yuko konda daladala.
Subiri basi.
Kumbe konda daladala.
Subiri. Na naweka tena hadi. Kila shabiki wa Simba kwanza
Unanijua, weka ahadi zako lakini unanijua.
Wanunue kiwembe.
Unanijua.
Wanunue viwembe kila shabiki wa Simba popote, wanivue nguo zote, wanichanje chanje mpaka damu zitoke. Nilikuwa naomba na serikali yetu tukufu inayotuletea amani mpaka leo inatuletea amani. Hilo swala silingilie hicho katikati viwembe leo Simba akishinda.
Mimi nataka tukunyoe nywele.
Mimi nakwambia
Shukrani bwana, shukrani.
Asante sana.